Draw ya UEFA Champions League imefanyika leo Agasti 29, ambapo kwa mara ya kwanza muundo mpya unakwenda kutumika. Muundo huo utakuwa na timu 36 kutoka 32 kama ulivyokuwa muundo wa awali, ambapo timu zilizoongezwa zitakuwa kama ifuatavyo. Timu mbili zitatoka ligi namba 1 na ligi namba 2 kwa ubora barani Ulaya, yaani kila ligi itatoa timu moja. Timu ya tatu itatoka kwenye ligi namba 5 kwa ubora barani Ulaya, ambayo awali ilikuwa ikitoa timu mbili, hivyo itakuwa inatoa timu tatu. Timu ya nne itatoka kwenye michuano ya Europa League kwa kuchukua timu itakayokuwa bingwa wa michuano hiyo. Mabadiliko mengine ni kwamba mashindano haya yatachezwa kama ligi na sio tena makundi kama ilivyokuwa zamani, na timu ya kwanza hadi nane kwenye ligi hiyo zitafuzu moja kwa moja kwenda hatua ya 16 bora, na timu ya 9 hadi ya 24 zitacheza playoff kutafuta timu zingine nane zitakazounda timu 16 zitakazocheza hatua ya 16 bora, na zile timu nane ambazo zilifuzu moja kwa moja. Timu zilizobakia zitakuwa zimeondolewa moja kwa moja kwenye mashindano na hazitakwenda tena kwenye mashindano ya Europa League kama ilivyokuwa awali. Draw ya leo na zingine zote zitakazofuatwa hazitachezeshwa tena na binadamu kama ilivyokuwa awali, bali itatumiwa akili bandia ambayo imetengenezwa na imewekewa uwezo wa kuzuia timu za shirikisho moja kukutana. Mimi ni Jerald Kadinya na hii ni UNI-SPORTS ya Unique Media, tunaishi sasa.